Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini hili janga lisije likaingia katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Tujiepushe pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, ninayaomba majeshi yetu yakatoe elimu. Ninawaomba wahubiri, maaskofu, mashehe, walimu, vyombo vya habari vikatoe tahadhari. Lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikaendelee kusimamia mipaka yetu, ili kila anayeingia awe angalau amekuwa tested na magonjwa haya, ili tusije tukakaribisha janga ambalo madhara yake ni makubwa katika taifa letu. Ndugu zangu, niliona hili nalo nilizungumze kwa sababu tuko na janga kubwa duniani. WHO imeshazungumza kwamba hili ni janga la kitaifa, la mataifa, na mnaona wenzetu wanavyohangaika na kuumia. Ni wajibu wetu sisi kama taifa tukaendelea kuwa wamoja, lakini tukaendelea kuchukua hatua za kujikinga. Mpaka sasa Tanzania, Zanzibar pamoja na bara hatujapata hata mgonjwa mmoja wa corona. Hatujapata corona mpaka ninavyozungumza leo. Lakini haina maana kwamba tusipochukua tahadhari tutashindwa kupata. Tahadhari ni muhimu zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu, niliona hili nilizungumze hapa ili Watanzania wenzangu na wananchi wote wanaoishi katika Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari na tatizo hili kubwa. Na niwaombe sana vyombo vya habari, mkilisimamia hili tutashinda hii vita. Unapopiga muziki, weka na tangazo la corona. Muendelee kuwafundisha Watanzania. Wekeni dakika hata moja ya kuwaelimisha Watanzania. Waandishi wa habari, hili ni jukumu lenu kubwa la kuwaelimisha Watanzania katika tatizo hili. Viongozi wote wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi katika maeneo yetu. Tuanze kuchukua tahadhari kuanzia leo.